Majina naitwa Michombero Anaclet, ni katibu tawala wilaya ya Chunya. Leo nimehudhuria semina ya watu wa Mkapa Foundation juu ya namna ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19. Ilihusisha pia waandishi wa habari. Kwa kweli semina imeenda vizuri. Tumeweza kujifunza namna gani tunapaswa kujikinga, namna gani ugonjwa unaambukizwa, madhara yake, dalili zake, lakini na chanjo. Kwa kweli ni semina ambayo mimi binafsi imeweza kunipanua uelewa wangu mkubwa juu ya ugonjwa wa CORONA, kwa sababu kulikuwa na upotoshaji mkubwa. Lakini pia niwapongeze Mkapa Foundation kwa kuliona kundi la waandishi wa habari. Ni kundi moja muhimu sana hasa kwenye kuelimisha jamii. Ni watu ambao wanaweza kwa wakati mmoja wakaweza kuelimisha watu wengi sana. Kwa hiyo mimi ninaamini baada ya hapa watu watapata uelewa mkubwa sana juu ya namna gani wajikinge na CORONA na pia juu ya kuchanja, kwa sababu kabla hapo kulikuwa na upotoshaji mkubwa sana, lakini tumeweza kuona faida ya chanjo na tumeweza kujifunza hizi chanjo tofauti tofauti. Tumeweza kujifunza tukaona kwamba zote zinasaidia kwa kiwango sawa, isipokuwa tu ni makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naona hawa Mkapa Foundation niwapongeze sana. Nafikiri baada ya muda mfupi tutakuja kuona matokeo ya hii semina yao, maana watu wengi wataenda kuchanjwa. Naweza nikatoa tu mfano mfupi kwa wana siku tatu Chunya. Ndani ya hizo siku tatu ni takriban watu 400 wameweza kuchanjwa. Na sasa mimi kwa sababu waandishi wa habari wanarusha sehemu mbalimbali, na hii haitakuwa faida tu kwa mkoa wetu wa Mbeya, itakuwa kwa Tanzania nzima, kwa sababu vyombo vya habari vina cover Tanzania nzima.